Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, amesema ameridhishwa na kasi ya ufanyaji kazi wa makarani wa sensa ya watu na makazi kwa siku 3 za mwanzo. Ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipokutana na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa lengo la kukagua maendeleo ya zoezi hilo, ambapo amesema kasi hiyo inaleta matumaini kumalizika kwa kazi hiyo katika muda uliopangwa. Amesema hadi sasa kazi hiyo imefikia zaidi ya asilimia 30 ya kazi yote, huku akisema kuwa hali hiyo imesababishwa na uwepo wa umoja na mshikamano kati ya serikali na wananchi katika utekelezaji wa zoezi hilo.
Hali ya ueleshaji, hali ya uhamasishaji na hali ya ushirikishaji, kwa sababu sensa ni shirikishi. Mlikuwa mnapanda siku hadi siku mpaka kufikia siku ya wiki ya mwisho ile, kabla siku tatu kabla nini, mkawa mmefikia wao uelewa watu mmefikia asilimia 99. Kwa hiyo tukupongezeni sana. Na hii inatokana na mashirikiano hayo. Tumekuja pamoja, tukafanya kazi pamoja, tukaangalia changamoto, tukazitatua pamoja, na kwa kweli hivi sasa hivi tunaona jinsi watu wetu walivyohamasika, na hii taarifa walionipa inadhihirisha kwamba kazi nzuri imefanywa na tunakupongeza sana. Na kwa sababu wananchi na viongozi mmeelewa, wananchi na viongozi mmeelewa umuhimu wa sensa, na ndio maana tuko hapa tulipofika. Tuna matarajio kwamba kwa sababu haitakuwa sensa hii sio tarehe 23 tu. Tarehe 23 ilikuwa ni siku ambayo tumeanza, ni siku ambayo watu wamepumzika, na tulitarajia kwamba siku ile kuna watu watahesabiwa, lakini vile vile kuna watu wataitumia siku ile kwa ajili ya kujaza fomu zile maalum in case kama atakuwa hayupo, ili yule atakayemwakilisha aweze kutoa taarifa. Nimesikia vizuri kwamba jinsi ambavyo makarani na viongozi wa maeneo walivyoweza kuzitumia fomu hizo kwa ufanisi mkubwa na kuleta mafanikio makubwa.
Aidha, amewashukuru viongozi mbalimbali wa mikoa pamoja na wanahabari kwa jitihada zao za kutoa elimu juu ya sensa ya watu na makazi, jambo ambalo limeleta uelewa mkubwa kwa wananchi juu ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Sambamba na hayo, ameomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kikamilifu kwa makarani wa sensa ya watu na makazi wanaoendelea kupita katika kaya zao, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi.
Wale wote ambao walikuwa hawajahesabiwa juzi na jana wataendelea kuhesabiwa, wataendelea kuhesabiwa hadi kufika tarehe 29. Tuna siku 6 au 7 ili tuhakikishe kwamba hakuna hata mtu mmoja atakayeachwa. Lakini vile vile hata kama itatokezea mtu amekuwa na dharura na hakuhesabiwa tarehe 29, kwa hivyo mikoa iandae utaratibu maalumu wa kuweka simu rasmi ambayo iwe inajulikana na wananchi kwamba simu hii ikapigwa basi iunganishwe na ofisi yetu na maofisa wetu na makarani wetu, ili mtu yule hata tarehe zaidi ya tarehe 29 hata 30 aweze kuhesabiwa, ili mradi asiachwe mtu tu. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kwa wilaya, mnaweza mkajipangia utaratibu huo wa kuwa na simu ile maalumu ambao sasa hiyo kwa wale waliokuwa hawakubahatika sasa. Hata maana tunasema kwamba mpaka tarehe 29 tunasema siku 6 siku 7 watu watakuwa wamemaliza. Lakini hata kama hawakumaliza basi tuandae utaratibu maalum kupitia kamati yako ili asiachwe mtu, kwa sababu taarifa hizi tunazihitaji sana kwa ajili ya maendeleo.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Khatib amesema kuwa mafanikio hayo yaliyofikiwa katika zoezi hilo mkoani humo ni kuwekeza nguvu katika utoaji wa elimu katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kukamilisha ipasavyo zoezi hilo, huku akisema kuwa katika mkoa wake hadi sasa hakuna changamoto yoyote ya kukwamisha zoezi hilo lisiendelee.
Hii kwa sasa nikudhihirishie katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tulianza kazi hii tarehe 23 ambapo mimi mwenyewe walikuja waandishi wa habari kuweza kunihoji na nikuthibitishie kwamba mimi tayari na familia yangu tulishahesabiwa. Lakini kwa upande mwingine nikuthibitishie kwamba viongozi wote ambao wamo ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba tayari walishahesabiwa. Kazi hii inaendelea kwa kushirikiana na wenzetu wa sensa kwa kuhakikisha kwamba tunafuatilia katika maeneo yetu mbalimbali. Nikiri kwamba nimetembelea maeneo yote ya mkoa wa Kaskazini Pemba, na katika kutembelea huko zaidi tunakuwa tunawauliza masheha mwitikio wa wananchi, lakini pia kutuambia jambo la busara na hekima kupanga ratiba ya watu watano watano, jambo ambalo kwangu mimi limenipa faraja kubwa sana, kwa sababu jambo hili limeweza kuwasaidia wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini pia na kwa wale ambao wamefikwa zamu zao wanaendelea kuhesabiwa bila athari yoyote.
Mheshimiwa Balozi Hamza Kamisaa wa Sensa Zanzibar, nikiri kwamba tangia juzi kuanza kuhesabiwa ndani ya mkoa wetu hakuna mtu ambaye ameripotiwa hajakataa kuhesabiwa. Wananchi wote wanaendelea kuhesabiwa na wanatoa mashirikiano, na nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wenzangu wote wa serikali, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa vyama vya siasa wakiwemo CCM, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi na vyama vingine vya siasa vyote vilivyomo katika mkoa wetu. Wamechukua dhima ya kuhakikisha wanashajihisha wafuasi wao, lakini pia kuwahamasisha na wananchi wengine kuona kwamba wanahesabiwa. Na kwa upande mwingine niseme kwamba tumekuwa tukifika katika maeneo mbalimbali kusikiliza changamoto. Je, kuna changamoto gani ambazo zinaweza kuwakabili wananchi? Hadi sasa wanasema kwamba zoezi linakwenda vizuri, pamoja na kuwa wao wenyewe wana shughuli zao, lakini wanakubali kukaa na kusubiri kuhesabiwa. Lakini kwa upande wa makarani, nichukue fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa ndugu yangu Saidi kwa kuweza kumanage hatua nzuri ambazo mmeweza kusimamia. Sisi kazi hii ya kwa kisiwa cha kwa upande wa Pemba, hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, saa 6 watu walianza kuhesabiwa kwa kuenda katika makundi maalum, na kazi hii imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tulipata mashirikiano makubwa, hakuna eneo ambalo tulikwenda tukapata shida ya aina yoyote, na wale ambao tuliwahitaji tuliwakuta. Kwa hiyo ni jambo la faraja kubwa sana.
Kwa upande wao makarani na wasimamizi wa sensa katika mkoa huo wamesema wamefurahishwa na ushirikiano mzuri unaotolewa na wakuu wa kaya wakati wa kukusanya taarifa hizo, ambapo pia wameomba wananchi ambao hawajafikiwa na makarani kwa siku 3 za mwanzo wawe na ustahamilivu, kwani watafikiwa na makarani muda wowote kutoka sasa.
Jina langu ni Rahia Ali Haji. Sasa tumepata ushirikiano mzuri tu wa kutosha katika shehia hii na hamna changamoto yote ile ambayo imejitokeza. Wito kwa wananchi, ningependa kwamba waweze kuja kwa wingi kuhesabiwa, kwa sababu sensa hii itawaletea mafanikio mengi sana. Kama vile unapojua ni kiwango gani cha umaskini kipo katika nchi yetu, utajua ni jinsi gani wasaidie wananchi katika kupunguza hiyo hali ya umaskini. Wito kwa kaya ambazo hazijafikiwa, tunaomba wawe wastahamilivu, tutafika na tutaweza kuwamaliza kuwarekodi wote kwa pamoja. Inshallah watuvumilie, kwa sababu kaya zilizopo ni nyingi sana, hivyo watafikiwa ndani ya siku hizi tatu zilizobakia.
Kwa majina anaitwa Ramazan Musa Juma. Walikuwa hawajafikiwa wakae tayari, wajiandae, waweke vitambulisho vyao vizuri, kila kitu waweke sawa sawa, ili tukiwahi kwenda tuweze kupata taarifa kamili pasipo na shida yoyote.
Nao wananchi ambao wameshahesabiwa mkoani humo wamewatoa hofu wananchi wenzao juu ya zoezi hilo, juu ya maswali yanayoulizwa na kusema kuwa ni maswali ya kawaida yenye lengo la kuleta mabadiliko ya maendeleo.
Katika nyumba yangu yenye watu wakazi wanne, akiwemo na baba na mama, jana tulihesabiwa na vijana maridadi kabisa ambao walifanikisha zoezi hili bila matatizo yoyote. Na kila ambacho kilitakiwa katika zoezi hili kwa uwezo wa Allah tulifanikisha kujibu. Hilo ni hakika kabisa. Na masuala yote yanaenda na nyenendo za binadamu katika hali aliyo. Kwa hiyo mimi nilijibu masuala hayo bila ugumu wote. Bila ugumu wote, kwa sababu ni masuala ya kawaida ya kuweza kuongoza nchi. Hilo linalotutoa nje ya dini, hilo sikuliona, kwa sababu ni masuala ambayo yalikuwa ya kawaida na yalikuwa yanajibika bila kutoka katika mrengo wa dini. Hilo mimi sikuprove hata kidogo.
Jina langu ni Jamal Muhammad Abed. Kutokana na juhudi yao ambao kwamba ni kufuata amri ya uongozi, ambao ni kufuata amri ya uongozi na kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, kuja kufuatilia swala sensa. Sensa ni jambo la kheri ambao kwamba hata kwa mfano sisi hapa tuna msikiti tunajenga, basi tukienda kwa wafadhili atauliza wasili watu wako ni watu wangapi, ikiwa mna madrasa ni watu wangapi, hapo tunapata kujua. Kwa hivyo ikiwa hii sensa, je, nchi nzima kuna haja ya kufanya jambo hili, jambo la kheri, ipate wepesi wa mambo yetu ya nchi, watu wajulikane, wapate njia za kusaidiwa kwa wepesi.
Kwa hivyo sasa jambo tumelipokea vizuri na alhamdulillah tumehesabiwa vizuri, wala halina tatizo lolote, na watu waondoshe wasiwasi. Hili jambo la kheri ambao kwamba ni maslaha kwa nchi yetu na kila lenye kheri katika maisha yetu.
Zoezi la sensa ya watu na makazi limeanza usiku wa kuamkia Agosti 23, hivyo wananchi wana wajibu wa kuendelea kutoa ushirikiano kwa makarani hao pindi watakapopita katika kaya zao.